Mimi sijawahi kuwa na shida na wakuu wa wilaya. Baada ya haya, nichukue nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Ndugu zangu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ni mashine. Na labda niseme tu kidogo. Mimi sijawahi kuwa na shida na wakuu wa wilaya. Anaweza kuwa ni mkuu wa wilaya wa nne. Nilianza na Chacha 2020 wakati tunaingia kwenye madaraka. Kwa bahati mbaya ikapita siasa hivi, ikazungumzia haya ambayo mlikuwa mnazungumza hapa, ukabila na nini na nini. Akahamishwa hata kabla sijaanza kufanya naye kazi, nikiwa kwenye nafasi ya uteuzi. Akaletwa ndugu yangu Simon Olunga, Mjaluo piwa kabisa. Nikafanya naye kazi vizuri sana. Sikuwa na ugomvi na huyu bwana, na tuliheshimiana, tulimsimamia misingi ya utumishi, na kiukweli nyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mheshimiwa Simon Olunga alisimamia uchaguzi ule wa 2020 kwa maridadi, madaha na kusimamia demokrasia ya haki, na ndiye aliyetuvusha 2020 uchaguzi ukafanyika vizuri kwa rais, mbunge pamoja na madiwani. Tunampongeza na tunamshukuru sana. Baada ya Mheshimiwa Simon Olunga alikuja ndugu yangu Juma Chikoka, comrade, kijana mwenzangu, naye nimefanya naye kazi kwa muda wa miaka kadhaa. Niseme ukweli, nyinyi ni mashahidi. Alikuja mara ya kwanza hapa, wakasema kwanza ni msanii, ametoka kuigiza, na wakawa wanamtania uigizaji wake, namna anavyofungua geti na namna anapotembea wakati akienda kufungua geti. Wakawa wanachukua taswira ya namna ambavyo anafanya shughuli yake ya kisanaa, wanarudisha kwenye utumishi kama mkuu wa wilaya. Na wengine walijaribu kutuvunja moyo hivi watu wa Rorya, kana kwamba mamlaka zimekosea kumleta mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Rorya. Wakawa wanatufanya sisi tuonekane sisi Rorya ni kama tumeletewa mtu ambaye ametoka kwenye sanaa, hawezi kujua weledi na nini maana ya uongozi. Nyinyi ni mashahidi, DC amefanya, DC Juma Chikoka amefanya kazi nzuri na amewa prove wrong wale watu wote ambao walikuwa wanadhania kwamba hawezi kuperform na kufanya kwa kiwango chake. Tumpe makofi yake. Lakini baada ya Juma Chikoka akaja ndugu yangu Haule Dokta, na penyewe maneno yakaanza hivyo hivyo. Lakini sisi siri yetu ni nini? Sisi tuna upendo na hawa viongozi, tutayasema baadaye kwa undani. Alipokuja ndugu yetu Dr. Haule, tukasema sisi wajibu wetu toka mwaka 2020 DC 4 tutampa ushirikiano. Nakumbuka mara moja nikakaa na mheshimiwa madiwani na baadhi ya watumishi, nikawa naambia tumpe ushirikiano kwa wilaya aliyekuja mpya. Kwanza anaijua Rorya kwa sababu ametoka jirani, ametoka Musoma, lakini anaijua Rorya kwa sababu amewahi kuwa mkurugenzi. Ukiwa mkurugenzi lazima utajua namna ya kufanya kazi za kiutumishi, hasa unapodili na watumishi kwenye ngazi yako. Lakini ni mpole, mnyenyekevu na hana papara kwenye utumishi wake. Tukampa ushirikiano. Na mimi nikwambie Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kiukweli mimi kama mbunge nafarijika sana na ushirikiano mkubwa unaonipa na namna unavyosimamia wilaya hii. Ndugu zangu walimu, nyinyi ni wasomi, lazima tupige mbele tukubaliane. Mimi sina shida na hawa wakuu wa wilaya wote waliopita, na nimekuwa kila anayetoka ninamtamani, anayekuja naye ninaanza naye na nakwenda naye vizuri. Sisi ndani ya wilaya ya Rorya hatuna shida na watumishi. Lakini ngoja niwarudishe nyuma kidogo. Wakati tunaingia 2020, watumishi wengi kwenye wilaya hii mlikuwa ni kama mmekata tamaa. Namna ya usimamizi wa shughuli zenu, harassment iliyokuwepo kwenu kwa baadhi ya viongozi, kwa maana viongozi wengine walikuwa ni viongozi wa chama waandamizi. Nilikuwa napita kwenye maeneo yenu, walimu wakati ule hamkuwa na furaha ya kushirikiana na chama kwa ujumla wake, ofisi ya mkuu wa wilaya ya mkurugenzi na ofisi ya mbunge. Mlikuwa mnaona kama kuna gap ya namna ya utumishi. Nikawa napita na wapa moyo, nawatia moyo. Na ndio maana kila nikiona sura nyingi hizi nazifahamu kwa sababu maeneo yenu yote ninayopita kufanya kuielezea ilani ya Chama cha Mapinduzi nakutana na nyinyi mkisimamia na kutekeleza haya yale mazuri ambayo mmeamua myafanye kwenye utumishi wenu. Nikawa na waasa na nawaomba endeleeni kufanya kazi kwa ushirikiano. Nipeni ushirikiano, mimi mbunge. Mimi bado kijana. Sina mpango wowote wa kuharibu dhamira na taswira ya Rorya na maono ambayo wananchi wamenipa. Ninaombeni ushirikiano wenu ndugu zangu walimu. Nikawa nawaomba muipende kazi yenu. Nikawa nawarudisha kwenye nafasi ya utumishi ili tufanye kazi pamoja. Na nikaenda mbele nikawaambia, mimi nimewahi kuwa mwalimu kwa miaka miwili, mwaka mmoja na nusu. Wakati nimemaliza kidato cha sita, ninasubiri kuchaguliwa kupata chuo. Nilikuwa mwalimu hapo Jumbe pale Kigamboni. Na Nimefundisha kama hawa walimu wa kujitolea, mnaoita walimu wa kujitolea. Nikatoka nikaanzisha kituo changu cha tuition pale nafundisha. Kwa hiyo ninaijua kidogo kazi ya walimu, pamoja na kwamba nisijue sana kama nyinyi ambao mmekwenda chuo na mmeisomea. Nikawa nawarudisha nawaambia, kwa kuwa nimepitia eneo hilo na nimeishi na walimu wenu ambao ni wenzenu ambao ni waajiriwa, ninajua changamoto zenu. Ninajua mwalimu anahitaji atengenezewe mazingira gani ili aweze kufanya kazi kwa ufasaha. Nikawaasa na nikawaomba ndugu zangu watumishi kwenye wilaya, mkatulia na mkanipa ushirikiano. Nichukue nafasi kuwasemea walimu wote wilaya ya Rorya, nyinyi watu wa shirikisho na walimu wengine ambao hawajafika hapa, niseme asanteni sana kwa ushirikiano mkubwa mnaonipa. Kila ninapokuja kwenye shule zenu, mapokezi yenu, namna mnaponipokea, ushirikiano mnaonipa, ushirikiano mnaowapa madiwani hawa wananiambia, lakini namna pia mlivyojitoa kuanza kusaidia kukuza kiwango cha elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema hapa asilimia 84 sasa na asilimia 86 87 ni kwa sababu ya juhudi zenu, lakini mmeendelea kutoa elimu kwa jamii, kuimarisha na kuiambia nini misingi ya utawala bora na kazi kubwa nzuri inatakiwa ifanyike kwenye upande huu. Mmeendelea kutoa elimu hiyo, mmeendelea kujichanganya na wananchi na mnawaambia malengo na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mama anachotaka ni maendeleo. Mkawa mnakwenda kutafasiri maendeleo ni nini, mnakwenda mbele zaidi, mnazungumzia kazi za mbunge ni nini kwenye maeneo yenu. Sisi tunapata taarifa, mbunge wajibu wake ni nini, mbunge anayechaguliwa na wananchi wajibu wake ni nini? Moja ni kuisimamia serikali, kuomba miradi ya maendeleo, kuwasemea wananchi wake wanyonge na kuhakikisha fedha za miradi zinakuja kwenye maeneo yetu. Mkaenda mbele mkasema tafasiri hiyo na dhana ya mbunge huyu anafanya na anaifanya kwa kusaidiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli imetoa kazi, mmetusaidia sana mpaka hapa tulipofika 2025 na kwenda kumaliza. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu walimu wote, walimu wa shirikisho na walimu wengine wote mlioko kwenye maeneo yenu kwa namna mnavyoendelea kutusaidia. Mmeendelea kutafasiri na kumsemea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo, miradi ya huduma za afya, huduma za elimu, huduma za barabara na hata miradi ya kimkakati na miradi mikubwa. Bado walimu mmebaki kuwa msingi imara wa kuonesha dira na kumsemea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe muendelee kufanya hivyo na msivunjwe moyo. Mimi kama kijana na mbunge wenu niko tayari kuwapa ushirikiano na niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Sijawahi kushindwa kufanya kazi na mtu yeyote. Mimi ugomvi wangu ni mtu yule ambaye anapora rasilimali za wananchi wa Rorya. Ni mtu ambaye anataka kuifanya Rorya kama ya kwake. Ni mtu ambaye hatambui kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais na bado anasema hakuna kazi iliyofanyika kwa miaka 4 na kwenda miaka 5. Anasema hakuna jambo lililofanyika. Ni mtu ambaye anaweza kutumia madaraka yake na rasilimali za wananchi wa Rorya kwa manufaa yake binafsi. Mimi huyu ndo nina ugomvi naye, lakini sina ugomvi na mwananchi, mtumishi wa umma, mwananchi ambaye amejitoa kwa ajili ya maslahi ya wananchi wetu hawa wanyonge. Sina ugomvi na ndio maana sijawahi kugombana na wananchi wote na watumishi wote, hata wakurugenzi wote. Tumekuwa tukifanya kazi nao vizuri, na pale ambapo inatokea mamlaka zimeona zinatakiwa kumhamisha na kumleta mwingine, bado sisi kama viongozi na mimi kama mbunge nimeendelea kutoa ushirikiano na kushirikiana naye.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.